Sababu ni saa 6. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Baba Mungu Mwenyezi, nakushukuru kwa andiko hili. Nipe usemi, tukabarikiwe kwa usemi, kwa neno hili, maana wewe ni Mungu. Uinuliwe na kutukuka, na ni kwa Kristo ninaomba. Amen. Kanisa, sisi tunashukuru Mungu kwa kila jambo ambalo linatendeka. Hata wakati wa sasa Kenya iko na mambo mengi sana. Uchumi imekuwa juu, nini imekuwa juu, lakini yote tunashukuru Mungu. Ukitaka ufanye vizuri ni upite mahali na unataka shukuru Mungu. Kwa kila jambo ambalo linakuja mbele yako, shukuru Mungu. Na Mungu anafungua milango ya kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata school fees wakiongeza, shukuru Mungu. Mungu atafungua njia, mtoto aende shule. Hiyo ndio kazi ya Ukristo. Usiwe mwenye hekima machoni pako, umche Bwana ukajiepushe na uovu. Usiwe mwenye hekima machoni pako. Tunarudia sana simu hii. Usiwe mwenye hekima machoni pako. Mwandishi ambaye ni Sulemani, Sulemani aliomba hekima kutoka kwa Mungu. Aliomba hekima kutoka kwa Mungu. Na hekima aliyeomba kutoka kwa Mungu ilimfanya mpaka akapata breakthrough katika utawala wake na katika maisha yake na katika kuongoza kwake. Akawa na hekima zaidi. Mungu alimpa ufahamu. Hekima ambayo alikuwa nayo si ya kujipendekeza. Ndiye anasema unapokuwa mwenye hekima, usiwe mwenye hekima machoni pako. Kwa njia nyingine, usije ukajivuna kwa sababu ya hekima. Umche Mungu. Ukiwa mwenye hekima, umche Mungu. Ukiwa mwenye hekima kabisa na ufahamu, kazi yako ni kumcha Mungu. Tanguliza Mungu mbele. Ndiye anasema hivyo. Usiwe na hekima machoni pako, umche Mungu na ujiepushe na uovu. Kwa njia nyingine, ujiepushe na mabaya. Hekima ambaye Sulemani alikuwa anapata ilikuwa hekima kutoka kwa Mungu. Hekima from above. Wisdom from above. Hekima kutoka kwa Mungu. Hekima kutoka kwa Mungu haina majivuno. Mtu ambaye amepata hekima kutoka kwa Mungu, hata ukimuuliza swali anajibu na hekima. Hapana jibu na majivuno. Pastor Nancy, nataka usome. Msomee Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 20. Anza mstari wa 19.
Wakorintho wa kwanza mlango ni wa kwanza mstari ni wa 9.
19.
19. Neno la Mungu linasema hivi. Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima, na akili zao wenye akili nitazikataa.
Nitazikataa.
Yu wapi mwenye hekima?
Yes.
Yu wapi Yu wapi mleta hoja wa zamani hizi?
Yes.
Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu?
Kuwa ni upumbavu.
Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa wa lile neno linalohubiriwa.
Yes. Upuzi neno hubiriwa. Tosha kwanza kidogo. Angalia Paulo anazungumzia hii kule Korintho. Maana Korintho, katika na Korintho, kanisa la Korintho kulikuwa na watu na migawanyiko kwa sababu ya hekima. Kulikuwa na migawanyiko. Kulikuwa na migawanyiko ndani kwa sababu ya hekima. Hekima ya wanadamu inaleta migawanyiko. Hekima ya wanadamu. Na ndio Paulo anazungumza mambo haya, anauliza Wakorintho ya kwamba kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima na akili zao wenye akili nitazikataa. Nitaharibu hekima yao, hekima ya dunia hii. Najua kule Korintho kulikuwa na watu wawili, ama kulikuwa na watu kabila mbili, ama taifa mbili. Kulikuwa na watu Wayahudi kule na kukawa na watu wa Yunani pale. Wayunani walikuwa wanapenda hekima kabisa, yani masomo. Wayunani walikuwa wamesoma sana. Hekima hii Paulo anazungumzia ni hekima ya kimasomo. Hekima ya kimasomo. Na Wayahudi walikuwa wanapenda ishara kila wakati, maana walikuwa wanatafakari sana mambo ya dini. Wakawa wanapenda sana, wanataka sana kuzungumzia mambo ya ishara. Lakini Paulo anasema ya kwamba Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanataka hekima. Na anasema hekima ya dunia hii Mungu anasema ameikataa. Kama mwanadamu asipojua hekima ya Mungu na anataka hekima ya dunia hii, Mungu anaikataa. Yu wapi mwandishi? Yu wapi mleta hoja wa zamani hizi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapi mleta hoja wa zamani hizi? Mungu ameikataa hekima ya dunia. Mungu ameikataa hekima ya wanadamu. Mungu anataka hekima ya juu. Mungu anataka ufahamu wa juu. Mungu aliweza kuokoa. Hebu soma hapo, hebu soma hapo. Nisiharibu, hebu soma hapo.
Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu.
Yes. Dunia isipopata kumjua Mungu. Ngoja kidogo. Mwanadamu asipopata kumjua Mungu, hata akiwa na hekima, hata akiwa amesoma, hata akiwa na profesa, hata akiwa ni daktari, Mungu anakataa. Endelea.
Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuzi wa lile neno la
Kwa hekima yake, kwa upuzi wa lile neno linalohubiriwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu haokoi wanadamu kwa sababu ana hekima ya dunia hii. Mungu haokoi wanadamu. Mungu haokoi kwa sababu huyu anajua ufahamu wa dunia hii. Mungu anaokoa wanadamu kwa upuzi ya ile neno ambayo linahubiriwa, ambaye watu wa Yahudi na Wayunani walikuwa wanaona kama upuzi. Na ndio unaona hapo anasema ya kwamba neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, lakini kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu.
ya Mungu.
Haleluya. Praise God. Ni nguvu.
Nguvu ya Mungu.
Sisi tunaookolewa kwa hiyo neno upuzi. Watu ambaye wa hekima ya dunia hii wanaona kuwa kuhubiri ni upuzi. Watu ambaye wana hekima ya dunia hii wanaona tunapohubiri tunahubiri ujinga.
Watu ambaye wa dunia hii, wa hekima ya dunia hii, wanaona kuhubiri, wanahubiria wa upuzi. Wanasema watu ambaye wanaenda kanisani kuhubiriwa ni wajinga. Lakini nataka nikwambie, usipomjua Mungu na hekima yako na masomo yako na digrii zako, oh, Mungu alipenda kuokoa wale wa upuzi ambaye tunahubiriwa. Oh, haleluya. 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 Naweza soma hapo chini kidogo.
Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima.
Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanataka hekima. Maana Wayunani walikuwa wamesoma sana. Wayunani walikuwa wamesoma sana. Unajua Wayunani watu gani? Greeks. Wagiriki. Wayunani walikuwa wamesoma sana. Wayunani walikuwa na ufahamu sana. Nataka niwaambie, hata ile mijengo ambayo iko kule Israeli ya ustadi ilijengwa na Wayunani, Greeks. Ndio walijenga mijengo hiyo. Ndio walikuwa wa kwanza kwenda kujenga mijengo hiyo. Ndio walikuwa wa kwanza kuweza kuwa na ufahamu. Ndio walikuwa na kwanza kujua mambo ya dunia hii. Ndio walikuwa wa kwanza kwa hata kutengeneza ndege, hawa Wayunani. So walikuwa wanajivuna kwa sababu ya ile hekima walio nayo na ujuzi walio nayo. Lakini Mungu anasema hata hiyo ujuzi na ikataa. Yes.
Bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo, na kwa Wayunani ni upuzi.
Aliyesulubiwa ni kikwazo, kwa Wayunani upuzi,
Bali kwao waitwao Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo.
Ni Kristo. Kaa chini kidogo. Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamhubiri Kristo aliyesulubishwa. Tunamhubiri Kristo aliyeshinda msalaba. Tunamhubiri Kristo aliyeangikwa. Tunahubiri Kristo aliyepata mateso. Tunamhubiri Kristo aliyesulubishwa na kupaa. Lakini Wayunani wanataka ishara. Wayunani wanataka, Wayahudi wanataka ishara. Wanataka kuona ishara. Najua Myahudi alikuwa anasema namna hii, nikitaka kuamini mhubiri mzuri nione kama ameombea mgonjwa anatembea, nione ishara. Walikuwa wanasema hivyo, lakini Paulo anasema hata kama ni hivyo, lakini nataka nimwambie Kristo anahubiriwa. Hata kama iko nini, anahubiriwa. Hata watu wasome, Kristo anahubiriwa. Hata watu wapate degree, hata watu wapate madigrii, lakini Kristo anahubiriwa. Hata kwa Wayunani na Wayahudi, Kristo ni nguvu. Haleluya. Kristo ni nguvu. Kanisa la Kangemi, Kristo ni nguvu. Hata kwa watoto wako Kristo ni nguvu. Hata kwa jamii zako Kristo ni nguvu. Hata wale wako chini, Yesu ni nguvu. Anawainua walio chini, anawainua walio chini, anawafungua waliyefungwa, anawafungua walio gerezani. Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama watu wanataka ishara, na ndio unaona watu wenye hekima ya dunia hii wanatangatanga wakipata ishara. Anataka aende kanisani aombewe, apate vitu, apate fedha, ndio ishara. Lakini nataka nikwambie, hata tukose pesa, Kristo anahubiriwa. Hata tukose mali, Kristo anahubiriwa. Yesu anahubiriwa. Yesu anatangazwa. Yesu aliyeshinda mauti, Yesu aliyeshinda msalaba. Kwa msalaba wanaona ni ujinga, lakini kwetu ni nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwetu ni nguvu. Kwetu kuna nguvu. Malizia mstari wa tuombe.
Bali kwao waitwao Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo, nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu.
Ni Kristo, nguvu ya Mungu Na hekima ya Mungu.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi
ya wanadamu,
na udhaifu wa Mungu una nguvu
zaidi ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Udhaifu wa Mungu. Hata kama mimi nahubiri kwa udhaifu, lakini nina nguvu kuliko ya wanadamu. Udhaifu wa Mungu una nguvu kuliko ya wanadamu. Udhaifu wa Mungu ulimtoa Yesu kaburini. Udhaifu wa Mungu ulivuvua Kristo katika kutoka ardhini. Yesu alifufuka mpaka miamba ikapasuka. Udhaifu wa Mungu unatetemesha miamba. Haleluya. Udhaifu wa Mungu unatetemesha miamba. Udhaifu wa Mungu, viwete wanatembea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Udhaifu wa Mungu, hata tasa wanazaa. Praise God. Kwa udhaifu wa Mungu. Kuna vitu vinyonga hapa, hebu soma nimalize. Na vitu vinyonga hapa.
Maana 26.
Yes.
Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini.
Angalieni mwito wenu Yes. Walioitwa.
Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwili, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima.
Yes. Ya mwili. Yes. Yes. Walioitwa. Mapumbavu ya dunia hii Wenye hekima. Hiyo ndio mwito.
Tena Mungu alivichagua vitu vidhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu.
Vidhaifu Vyenye nguvu. Mungu alichagua vitu vinyonge. Mungu alichagua vitu dhaifu ili aibishe vyenye nguvu. Kwa hivyo hekima ya Mungu inaaibisha hekima ya dunia hii. Hekima ya Mungu. Angalieni mwito wenu. Si wote wenye cheo walioitwa, si wote wenye hekima walioitwa. Kuna watu wasomi hajawaitwa. Watu wamesoma ujuzi na hekima ya dunia hii, lakini hajaitwa. Hatunaangalia mtu msomi ni profesa, lakini anatembea kwa barabara, yeye ni mlevi, hajaitwa. Hekima yake imemsaidia nini? Elimu yake imemsaidia nini? Lakini mama huyu mdhaifu, mama huyu ambaye hajasoma, Mungu amemuita. Katika udhaifu huo Mungu amemuita, ameinua yeye, amekuwa wa kupendeza machoni pa Bwana. Lakini watu waliosoma, watu walio na nguvu, watu walio na uwezo wa dunia hii hawajaitwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawajaitwa. Lakini wewe tu Mungu amekuita katika udhaifu wako. Mungu amekuita katika unyonge wako. Mungu amekuita katika umaskini wako. Hakuangalia utajiri. Matajiri mangapi wana fedha, billionaires, lakini wanaenda kwa waganga, hawajaitwa. Oh, praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Ni wangapi wana pesa lakini hawalali? Wanaenda kwa waganga ili walinde vitu vyao, na ana hekima na ana pesa. Lakini wewe mdhaifu, unalala tu, unakula tu, unatembea tu. Wewe mdhaifu, angalia mwito wako. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Mungu alichagua vitu vinyonge, vitu vidhaifu vya dunia aviaibishe, vitu vya dunia aibishe vitu vyenye hekima. Yes. Mama tu kama Mildred Anyona, unaona mtu anatoka huko amesoma, anakuja kupiga magoti, unamuombea. Mungu amekuchagua. Hajachaguliwa yeye na elimu yake, Hajachaguliwa yeye na pesa zake, hajachaguliwa yeye na vitu vyake, hajachaguliwa yeye na ufahamu wake dunia hii. Kuna watu wanafahamu wa dunia hii, wamejua hata ujanja wa kuiba pesa, wamejua kujanja wa kutafuta pesa. Lakini nataka nikwambie wewe, Mungu amekuchagua wewe, mtu dhaifu, wewe masikini, wewe ambao unaitwa mjinga, wewe ambao hujasoma, Mungu amekuchagua wewe uwaibishe wenye kusoma. Wanakuja kukupigia magoti, wanakuja kupiga magoti kwako, unamwekea mikono, unamuombea. Haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Praise God. Oh, haleluya. Haleluya. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Nasema hakuna. Ninasema hakuna mwingine tena. Naimba hakuna mwingine. Imba, imba, imba. Nasema hakuna mwingine tena. Ninaimba tena hakuna mwingine
Tena kama Baba wa mbinguni, nasema kuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, nasema hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, nasema hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
hakuna mwingine. Ninaimba hakuna, hakuna mwingine tena. Nasema hakuna mwingine. Hebu soma 31 tumalize tuombe. 31. Hiyo hiyo tu 31. Kusudi.
Kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana.
Yes. Kama ilivyoandikwa. Yes. Yeye kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana.
Kama
Aone fahari juu ya Bwana. Yeye aonaye fahari aone fahari juu ya Bwana. Kanisa la Kangemi, watoto wangu, hekima ya dunia hii inaisha hapa dunia hii. Hata kama unapata dunia yote, inaisha katika dunia hii. Lakini Mungu amekuchagua wewe. Mungu amekuona wewe, amekuita wewe. Wewe hakuna escort ambaye inakushindikiza kuja kanisani. Wewe hakuna bodyguard ambaye anakushindikiza kuja kanisani, kwenda kazini. Lakini wewe ni mnyonge. Lakini ulinzi wako ni wa hali ya juu. Unalindwa na Mungu. Unalindwa na Bwana. Bwana anasimama pamoja nawe. Bwana alilinda wana wa Israeli. Hawakuwa na askari. Walipita katika bahari. Walipita hata kwa wanyama. Walipita hata kwa simba wakali. Lakini walikuwa wanaongozwa na Bwana. Afadhali uongozwe na Mungu kuliko kuongozwa na dunia hii. Ongozwa na Bwana kuliko kulindwa na dunia hii. Lindwa na Bwana. Ongoza na Bwana. Tembea na Bwana, utafanikiwa. Tembea na Bwana, utafanikiwa. Tembea na Bwana kila wakati. Tembea na Bwana kila saa. Bwana atakuona. Bwana atakuangalia. Bwana atakuona. Abrahamu alitembea na Mungu. Hakuacha Mungu. Hakuacha Mungu kamwe. Miaka yote Bwana alimkumbuka. Mungu alimkumbuka. Alikumbuka Abrahamu. Mungu anakukumbuka leo. Mungu anakukumbuka leo.
Usiku Mungu anakukumbuka. Usiku Mungu anakukumbuka. Wimbo ulisema wakati wa baraka, wakati wa baraka, wakati wa baraka ni ukaribu. Wakati wa baraka ukaribu. Itakuwa usiku ama mchana. Nataka nikwambie hata leo, usiku wa leo Mungu anakukumbuka. Usiku wa leo anakumbuka watoto. Usiku wa leo anakumbuka mzee wako. Hata wazee wenyu walevi, Mungu anawatafuta. Mungu anawatafuta. Usiku wa leo anaongea na wao. Usiku wa leo anazungumza na wao. Tusimame sisi sote mbele za Bwana. Oh, haleluya. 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 Haleluya.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Haleluya.
Tuimbe Bwana kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Nasema hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Tuimbe hakuna, nasema hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Tuimbe, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Tuimbe, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Nasema hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Tuimbe, hakuna, nasema hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna tena, hakuna tena, hakuna, hakuna tena, hakuna tena, hakuna hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Nasema tena hakuna kama Baba wa mbinguni. Nasema hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Inua sauti yako mbele za Bwana. Inua sauti yako mbele za Bwana. Inua sauti yako mbele za Bwana.
Yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes. Yes.
Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu za kushinda majaribu. Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu, niambie, oh, niambie utakalo Bwana, nipe nguvu, nipe nguvu za kushinda majaribu.
Bwana ya kushinda.
Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu, niambie, niambie utakalo Bwana, niambie, niambie utakalo Bwana, niambie, niambie utakalo Bwana, nipe nguvu, nipe nguvu za kushinda
Katika jina la Yesu, twaja mbele zako, tunakusifu na kuinua, tunakutukuza, maana unatosha. Baba wetu wa mbinguni, twahitaji mkono wako, twahitaji neema zako, twahitaji hekima kutoka juu mbinguni, maana wewe ni Mungu. Naombea vijana hawa walio kipukizi, naweka mkononi mwako, naombea baraka na neema kubwa. Wale wanasoma, Bwana, nahitaji wasome, utawainua, wewe ni Mungu, utawabariki, wewe ni Bwana. Wale wako vyuo vikuu, naweka mkononi mwako, naombea baraka na neema kubwa. Kuna wengine ambao wako kidato cha nne wamekalia mtihani, naweka mkononi mwako, nenda usimame katika vyumba vya mtihani. Wewe ni Mungu, utende maajabu, utende ishara, waonekanie, maana wewe ni Mungu. Utukuzwe, uinuliwe. Wale waingia na udhaifu, Bwana nawaombea uwape nguvu, maana walio ndani yako waliookolewa na wewe wana nguvu. Bwana, tenda ishara na maajabu, wewe ni Bwana. Naombea baraka na neema kubwa, wakutana na baraka kwa siku ya leo. Wewe ni Mungu, watendee mema, uinuliwe, utukuzwe, maana wewe ni Bwana. Na ni kwa Kristo Yesu naomba, amen.